Sana watu wa Butere na watu wa Kakamega, nipatie nafasi niseme hii kwanza kwa ndugu yetu na kiongozi wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya na familia yako. Mimi pamoja na watu wa Siaya tunasema pole sana kwa kupoteza ndugu yako mkubwa, na tunaomba Mungu amweke mahali pema peponi. Na nataka niwajulishe watu wa Kakamega, kupata kiongozi kama Oparanya, kupata kiongozi kama Oparanya, kupata kiongozi kama Oparanya si rahisi hata kidogo. Usidanganywe. Oparanya amekuwa na majaribio, lakini akasema atasimama imara, na amesimama imara na Baba Raila Amolo Odinga na wale viongozi wote kama kiongozi wetu wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Bwana Kioni na ndugu yangu Wajackoyah ambao tulitoka naye nyumbani leo. Mimi nataka niseme hivi, na viongozi wetu wako hapa, nataka niseme hivi, Kenya iko kwa hali ya uchungu. Kenya iko kwa hali ya uchungu. Nataka tujiulize kama viongozi, wakati Gen Z walijitokeza, niliangalia sehemu tatu ambao walienda. Mahali ya kwanza walienda mpaka wakaingia katika bunge, wakaingia mpaka bunge, na hii ilikuwa ni sawa sawa. Ya pili, walienda mpaka Supreme Court, na baba, hawa vijana ni wa vijana wako, wakauliza maswali kule katika Supreme Court ya kwamba ile hot air ambayo mlikuwa mnasema, sasa leo ndio mnaona hot air ya kunyang'anya na kunyakua kura za Raila Amolo Odinga. Mahali ya tatu walitaka waende ni katika Ikulu. Sasa mi nataka kuomba viongozi wenzangu, vijana, these gentlemen, these young men, they are serious more than any other generation. They are more serious than any other generation. They have done something we have not done as leaders. Within 14 days, cabinet yote imeenda. Within 15 days, IG imeenda. Sasa mi naomba hivi viongozi wetu tujaribu kuongea na hawa vijana. Kama kuna dialogue, tuanze dialogue na Gen Z kwanza, tujue wanataka nini na mwelekeo yao ni nini, kabla kwenda kule katika Ikulu. Mimi tumekuwa na Wajackoyah leo kila mahali tunaenda, na najua Wajackoyah mtu anamuona akiona yeye Wajackoyah wanapita. Wakasema hao kama watu wa Western wataka ukweli ifanyike. Mi nataka niombe ya kwamba tuone ya kwamba ukweli imefanyike. I am begging us, I'm begging us, I'm begging us to dialogue with the thief, to dialogue with the thief, to dialogue with the thief. You must ask yourself some very serious questions. To dialogue with somebody who is killing our people. Unajua leo karibu watu 11 wamepatikana kule Embakasi.
Na kuna wengine bado wako pale, bado wanatolewa. Kule Makueni pia kuna watu wamepatikana katika quarry. Walikuwa wanasema hapo mbeleni watu walikuwa wanawekwa kwa River Yala, kumbe sasa ni quarry ndio wanapeleka watu. Huko Siaya nina watu bado wako kwa mochari ambao walipigwa marisasi. Na Kalonzo Musyoka ulikwenda pale mochari ya Nairobi, kulikuwa kijana mmoja amepigwa risasi, hii kichwa yote, ubongo yote imetolewa kabisa, hakuna ha? Hata pua huwezi kuona. So let us think about our people first. Let us think about these boys first. Think about Gen Z first, and then we can begin to talk about where we want to take Kenya. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba ile karamu ya Ruto, that is a poison chalice. Ruto knows where the people of Kenya want him to go. They know where they want Ruto to go. We talking to Ruto, this is the last word I want to say. Talking to Ruto is to assure his survival. Ruto is the one who is going to gain because he'll be in power until 2027. Lakini Gen Z wametuonyesha kwamba with Gen Z we don't have to wait until 2027. We don't have to wait until 2027. Wangapi wanasema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Asante.
Haya, nena, tunaendelea vizuri. Sasa nimkaribishe gavana wa Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Karibu sana Bwana Otuoma.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Our party leader Raila Amolo Odinga, Wiper leader, ndugu yangu Oparanya na kanisa, kwa niaba ya watu wa Busia ambaye pia ni shemeji zako, tumekuja hapa kutoa pole zetu kwa kupoteza ndugu yako, na pia tumekuja kuomboleza na wewe kama deputy party leader wetu wa ODM, na ndio uliona umati wa watu wa Busia wamekuja hapa kwa wingi wakiongozwa na majority leader. Sisi tumekuja kuwa na wewe kusema pole, na Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Mimi nitasema tu pia kama kiongozi jirani wa hapa Busia, tunatoa pole sana kwa wale Gen Z ambao wamepoteza maisha, na tunataka haki itendeke kwao. Ya pili, sisi pia kama viongozi ambaye tumetembea na sisi tumetembea na baba kwa miaka mingi, wengine hatujui siasa ingine tofauti na ile ambayo baba ametuonyesha. Kutoka tutoke shule tuingie siasa, baba ndiye ametushika mkono. Na hapo pia nikapatana na ndugu yangu mkubwa hapa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na Wycliffe Ambetsa Oparanya tumezungumza na wewe mara mingi, na mara mingi huwa unasema wewe umekuwa mwaminifu sana kwa baba na tutatembea na baba, wewe kama ndugu yetu mkubwa. So mimi ile kitu naweza kusema kwa wale wengine, saa ingine mnafikiria ati baba yuko mahali pagumu sana. Mimi nimejua ujasiri wa baba, kwa sababu hata ukisikia watu hapa wakisema ati baba akisema left tunaenda left, right, si ati hawana fikra.
Wako pia na fikra. Lakini uzuri wa baba flexible kwetu. Sisi huwa tunawasiliana na yeye kila saa. Na ndio kwa sababu akifanya uamuzi unapata inakuwa rahisi. Sisi wote kama kiongozi wetu huwa tunaweza kumsikiza. So mimi ile naweza kusema nchi inapitia wakati mgumu. Na baba, wewe ndio kiongozi wetu. Hatuwezi kuacha Kenya iporomoke. Itakuwa ile ujasiri umekuwa nayo hii miaka yote. Mimi nakumbuka tulikuwa vijana 2007 wakitunyang'anya uongozi wetu kwa sahani, baba ameshinda kura na wanatangaza Kibaki usiku. But baba alifika pale akasema nchi ni kubwa, wacha tuone mbele. So hata kwa hii mimi najua tuko pahali pagumu, lakini baba najua utatuongoza. Sisi kama wafuasi wa ODM tuko tayari vile utatuongoza kuhakikisha kwamba Gen Z wanapata haki yao na Kenya inasimama imara. Hiyo ndio kitu sisi tutakuwa hapo. And I want to assure you, we have been with you in the trenches. We will stand with you. Vile msimamo utachukua, sisi tutasimama na wewe. Na ndugu yetu Oparanya, utakona mukilasi. Utakona mukilasi. Baba unobasana yao. Ni bindu bandu sibabereswanga. Ewe nobona mwanya bukula bindu. Otalinda. Ewe nobona mwanya. Efe khuli nawe ano khunema nawe. Otabona mwanya wefunge nde jamu. Ewe bukula bindu, ebindu bino sikhasi bibe omundu. Kenya ino ni efe kwote. Si Gen Z wametoa vitu ya shareholders. Tuko tena na mambo ya shareholder. Sasa Kenya imerudi kwa wenyewe. Na sisi wote ndio wenye Kenya. Maana unefunga ne jamu kao kakunyole musibuoni.